Tunakwenda kucheza mchezo kwangu mimi nauona ni mchezo mwepesi. Moja kati ya michezo ambayo wachezaji wangu mimi hawana pressure, hawana wasiwasi. Ni mchezo tunakwenda kucheza Jumamosi. Simba lazima tukubali, no doubt kwamba ni kibonde wetu this time. Wengi wanajua. Mimi yani ukiniambia nakwenda kukutana na Ihefu, nitakuwa na pressure kwa sababu najua Ihefu mbabe wangu. Yani miongoni mwa timu ambazo na katika kabati langu limejaa idadi ya magoli mengi kuwafunga ni Simba. Idadi ya mechi nyingi sana mimi kutamba ni Simba, na ninakwenda kudhihirisha, nakwenda kuwafundisha Simba kwamba maana ya uwekezaji ni nini, maana ya pesa kutia, yani kutia pesa ni nini, kuhitaji wachezaji na kushirikiana na wenzako ni nini. Tunakwenda kuwafundisha, tumewafundisha uwanjani, tumewafundisha vitu vingi sana, na sasa hivi tunakwenda kuwafundisha rasmi. Mara ya nne nitampiga, alafu nitamuuliza muunganiko umeupata tayari, uko vizuri? Wale wote wanaosema kwamba GSM kuzidhamini timu zingine ni kutafuta matokeo, naenda kumpiga alafu nitamuuliza nionyeshe katika jezi yako umemficha wapi GSM, atanionyesha. Apenda asipenda atanionyesha. Hilo la kwanza. Kitu kingine tutakwenda kuwaonyesha kwamba mpira sio hayo maneno unayowaambia watu kuwadanganya. Mpira anatakiwa utie pesa. GSM kati ya hela, na ndio furaha na burudani tuliyokuwa nayo. Umeelewa bwana? Kwa unakwenda kumpiga mtu ambaye na uhakika nakwenda kumpiga. Ni timu ambayo kwangu mimi hainisumbui. Huwezi kutoka sare na Coastal Union afu uje unisumbue mimi mkali wa hizi kazi. Mimi nampiga yule. Tena nakwambia kabisa nampiga kweli. Siku zile tarehe 8 refari aliwasaidia akatia magoli mfukoni. Magoli mawili la Aziz Ki katia mfukoni. Goli la Pacome kaweka mfukoni, tukasema asante. Hili lilikuwa la mbali, asingeweza kuliweka mfukoni. Wewe ulionaje? Pasi karibia 800 afu anakwenda Max anaweka. Anaweza kalificha lile. Sasa safari tumeshawaambia wachezaji wetu, kuweni makini, mnajua namna gani tuna vita hapa. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi ni magoli ya mbali. Hiyo umeona kama alivyofanya Coast, tuliwaelekeza mbinu watoto wetu, fanyeni hivi. Yule kipa sisi tunamjua. Agiza ya mbali yule pale hamna kitu mule. Sana wachezaji fai kutaka kufuata mifumo ya Diarra kutoka toka. Sasa washaambiwa yule bwana anataka kumuiga Diarra, akitoka tu wekeni.
Mechi ya Yanga dhidi ya Simba au dabi ya Kariakoo, sawa, ambayo kidogo sisi tumeishusha thamani yake sisi kama wanayanga. Sisi tuna squeeze tunaonaga kidogo kama dabi yetu ni wale wa Chamanzi kwa sababu ya uzito wa mechi, sijui umeelewa. Lakini kwa sababu hawa ni watani na siku nyingi tunawachukulia kama ndio dabi yetu na uhalisia ndio dabi yetu, basi ningependa nizungumzie hii dabi kwa maana moja. Yanga tuko vizuri. Yanga ni timu ambayo imejidhatiti kweli kweli. Yanga ni timu ambayo imekamilika katika kila idara. Ni watu ambao wamedhamiria kufanya mapinduzi ya soka kwa hapa East Africa na Afrika kwa ujumla, na kila mtu analiona hilo kwa sababu tunalifanya kwa vitendo. Sasa kuelekea dabi hii, wanakwambia kama unataka ufanye vizuri anza kwanza nyumbani. Sijui umeelewa. Nyumbani kwetu wapinzani wetu wakubwa ni hawa Simba au Makolo. Sijui umeelewa. Kwa sasa ili tuwaoneshe watu kwamba sisi tuko vizuri na sisi ni majiant kwa hapa Tanzania na East Africa, lazima tumuoneshe kitu, tumfundishe kitu. Simba naamini ana kikosi kizuri, anaamini kajipanga, anaamini kajipata. Ila mimi nataka nimfundishe siku ya Jumapili kwamba yeye hajajipata na bado hajawa na kikosi kizuri. Kikosi kizuri ninacho mimi na mimi ndio nimejipata na naendelea kujipata. Nitamfunzisha adabu, nitamuonesha kwamba Yanga ni nani, kama nilivyokufunga kwa mfululizo, kwa sababu ndani ya miaka 4 alichoambulia kwangu ni draw tu. Sijui unanielewa? Yani akitua mimi napiga, akitua napiga, akipambana ni draw. Basi ndio kitakachoenda kutokea siku ya kesho kutwa kwenye weekend hii.